Nashukuru Mungu kwa kuwa ametuamsha siku hii ya leo ambao ni siku ya nne ya sikukuu ya vibanda. Nashukuru Mungu, alafu nawakaribisha kwenye ujumbe wa leo, pia nawasalimu. Nafikiri mmeamka vizuri na mko tayari kusikiza neno la Mungu ile ametuchagulia siku hii ya leo kutufundisha. Siku hii ya leo nataka tujifunze jambo moja Yesu Kristo aliwaambia mitume habari ya kuja kwa ufalme wa Mungu ile itakuwa. Na sasa tujione kama sisi ndio anatuambia hivyo, kwa sababu hao aliwaambia wakati huo wao, na wale walishika kile aliwaambia wakakiishi, na wakaja wakaishia mahali wameishia, na wakangoja ufalme wa Mungu. Kwa hivyo na sisi saa hizi ndicho anatuambia. Katika kitabu cha Mathayo kifungu cha 25 kuanzia mstari wa kwanza ukisonga hivyo na chini utaona alikuwa anaeleza habari ya wanawake 10, watano wajinga na watano waelevu. Walikuwa wameenda kungoja bwana harusi, na bwana harusi yule alikuwa ameenda kungoja akachelewa kiasi, na ile wakati aliweza walisikia nyimbo zikiimbwa huko nje kama anakuja, walikuwa wameanza kulala kidogo. Sasa wakaamka. Hawa wajinga wakachukua mataa zao wakapata hazina mafuta ya kutosha taa zao kuwaka mpaka asubuhi. Wale walevu wakapata taa zao ziko na mafuta kiasi wanaweza kaa na huyo bwana harusi. Hawa wajinga wakaambia hawa walevu, tukawieni hii mafuta tuweze kuwa katika hii nyumba ya huyu bwana harusi. Hawa walevu wakawaambia, tukikawia nyinyi hii mafuta inaweza haitatutosha sisi sote. Kwa hivyo ile itakuwa afadhali ni mwende mkanunue mafuta yenu muje nayo. Kwa bahati mbaya, wakati walitoka kuenda kununua mafuta, wakirudi wakakuta bwana ameingia na akafunga mlango na sherehe zikaanza. Alipokuja wakabisha milango, wakaambiwa na yeye, nendeni nyinyi, si nyinyi. Sasa akakuwa anaonyesha wale Wakristo alikuwa nao wakati huo, siku ya kuja kwake itakuwa hivyo kwa wale hawatajitayarisha. Kwa hivyo tutasoma kifungu kimoja hapa, maana hiyo story naelewa wengi wetu wameisoma. Nafikiri ni Mathayo 25 kuanzia mstari wa 7. Na ile mstari inaonyesha hawa walevu wakiambia hao wengine, hii mafuta itatutosha, ndeni mkanunue yenu. Tusome mstari wa 9, inasema hivi: lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali Shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Sasa hiyo ni ile kitu nimeeleza saa hii. Alikuwa anasema tukaueni mafuta, lakini hawa walevi wakawaambia hayatatutosha, ila itamsaidia nyinyi, nendeni mkanunua mafuta ndio muwe na mafuta yenu na sisi tuna yetu. Sasa walipotoka wakaenda, ukisoma hiyo mstari kwa hapo nyuma, wakirudi wamepata bwana harusi ameingia na mipango na milango ikafungwa. Sasa ile kitu nilikuwa nataka tuchambue zaidi ni kwamba hawa watu walikuwa wanaenda kununua mafuta kwa pesa. Ile mafuta Yesu Kristo alikuwa anaambia hii watu ni kujitayarisha kwa neno la Mungu. Maana wakati tulibatizwa tukapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni wa kutuwezesha kuendea neno la Mungu na kuweza kuhifadhi kwa mioyo yetu. Kwa hivyo ila mafuta tutafaa kuwa nayo ni kuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa maana tukisoma katika Zaburi 119 tunaona Daudi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo wale wanawake wanaonekana hawakuwa na neno la Mungu, maana kama wangekuwa na neno la Mungu ndio inaangazia hiyo ile mwangaza Yesu Kristo alikuwa na maanisha, sio taa hii za kawaida. Maana hapa 119, Zaburi 119 na mstari wa 105, Daudi anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo tunaelewa ukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako ndio inakuongoza kuishi kulingana na neno la Mungu, na huko ndio kujitayarisha kungoja Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo anafananisha kuja kwake na bwana harusi ile alikuwa anakuja kuingia kwa ile nyumba, alikuwa na wanawake 10. Nayo hii neno la Mungu tunaona hainunuliwi vile mafuta yananunuliwa na pesa. Neno la Mungu linanunuliwa na mtu kujitoa kufuatilia. Sasa ukitoka nyumbani kwako ukienda kwa duka, unaenda kama unabeba pesa, na ukienda kwa duka unanunua zile vitu ulikuwa unahitaji kwa duka, unarudi nazo ukiwa unabeba kitu unakiona, na wale umeacha huko unawapata, nao wataona umekuja na vitu kununua kwa duka. Sisi sasa tumekuja manyumbani, tumetoka manyumbani kwetu tukaja hapa. Hii ndio duka ya Mungu ile ameweka neno la Mungu tuje kununua hapa. Sasa ile muda tumeharibu kutoka nyumbani kuja hapa, tumekuja kununua hilo neno la Mungu. Maana tukiongea bila kuficha, Tuna ile masomo tumesha soma hapa, ni mambo hatukuwa tunajua tukitoka nyumbani. Kila mtu kuna kitu amesoma hapa. Hicho kitu umesoma ndicho Mungu anataka ukirudi nyumbani kwako huo umekihifadhi na huo unakikumbuka, maana ni kitu umetoa wakati wako ukaja kutafuta. Tukienda pale katika kitabu cha Ufunuo, tunaona Mungu bado anaendelea kutuonyesha neno la Mungu ni kitu ya kununua, na kwa sababu ni kitu ambacho hatuna, tunanunua kwa kuhalifu wakati wetu kukiendea tukakitafute mahali kiko. Maana wakati uko na shida ya vitu kwa dukani, unaharibu wakati, unaenda unapeana pesa. Lakini hapa kwa Mungu unaharibu wakati peke yake, hakuna pesa anakuitisha ukija kununua ukweli wa neno la Mungu. Hapa anatuambia katika Ufunuo 3 na mstari wa 18, natuambia hivi, natuambia nakupa Sauli ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu, uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa hapo ukiangalia tumeahidiwa vitu tatu: dhahabu, nguo safi. Au tukiangalia vifungu vingine tunajua nguo safi ni matendo mema yale tunatenda baada ya kupata neno la Mungu. Hii ya mwisho tunaona dawa ya kupaka macho ili aweze kuona vizuri ni kuwa na neno la Mungu kiasi unaelewa na yale mambo unafanya vizuri, ufanye mambo kwa kubahatisha. Kwa hivyo Mungu hapa ametuambia tuje kwake tununue hizo vitu, maana hizo vitu ndizo hifadhi ya kujitayarisha kumngojea. Jana katika discussion ile tulikuwa tuna discuss hapa, tuliona kwa Mungu hakuna kitu kimepungua, hakuna kitu unaweza sema ati nikienda kwa Mungu sitapata kitu fulani. Mradi huo kile unataka kwa moyo wako, na kwa sababu Mungu anaona moyo wako kile unataka, haumdanganyi. Sawa na vile ukienda kwa duka, kile unaitisha mwenye duka anajua na hakika nacho unataka hiki, kwa sababu uko na hizo pesa za kukinunua. Maana huwezi taka kitu ya 200 kwa duka na uko na 100 upatiwe, hawezi pewa. Naye Mungu kile unataka kwake anaona kwa moyo wako ndicho unataka. Kwa hivyo hana haja ya kukunyima. Na tumeona vitu zote kwa Mungu hakuna kitu hakiko. Kwa hivyo ni shauri yetu kuenda kununua, na kuenda kununua sio kwa mtu mmoja kama yule tunaenda kupata kwa duka. Mungu hapa tulipo, kila mtu ana kitu unaweza kuwa na kihitaji. Kwa hivyo hii discussion unaona tuna discuss ni kukawia mwenzako kile unacho ana, nawe unamkawia kile Unacho yeye hana, kwa sababu hii ni kampuni ya Mungu na inafaidi kila mtu ako hapa kwa hii duka lake, na ndio naona kila mtu ametoka pande yake, mwingine na ndugu kutoka Tanzania na wandugu wale wengine tunawatumia maujumbe yetu hapa, wako sehemu tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Mungu amewakusanya sawa na vile ametukusanya tuweze kushirikiana, kila mtu akitoa kile ako nacho kufaidi mwenzake.
Mm.
Ndio tudhibiti hicho nimesema, tusome katika Wakolosai 3 mstari wa 16 tuone hii kampuni ya Mungu inafanya kazi namna gani. Wakolosai 3 mstari wa 16 na 17 nasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na densi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Kwa hivyo yale mambo tunatenda hapa, kila mtu anatenda kwa niaba ya Mungu, kwa sababu tumeambiwa tu kila kitu tutende tukishukuru Yesu Kristo ndani ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kila unachonena unakinena kutokana na kile umejulishwa na Yesu Kristo, kwa sababu tunajua sisi sote tu kazi la Mungu, na hakuna kitu kama Mkristo unafaa kuwa ati unapendelea kuwa wewe ndio unajua peke yako. Ndio naona tunaongea kila mtu kile kiko moyoni kwake, kiko moyoni mwake, na ameona faida yake kikufaidi, kwa sababu sisi sote tunataka kuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo nafikiri kwa haya machache tunaweza fika hapo kwa leo. Asante.